Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mimi naitwa Tausi Mussa, nakaa Butimba. Changamoto ya leo ni kubwa sana. Usafiri umekuwa na gharama, usafiri umekuwa ni wa shida, barabarani imekuwa ni fujo tu, mpishano wa mabajaji, magari, pikipiki. Kwa hiyo yani hata barabarani penyewe panakuwa sio salama kabisa. Gharama imekuwa ni kubwa. Mtu anakuambia kwenda mpaka Buhongwa 2000, mwingine anakuambia 3000, mwingine anakuambia mimi sehemu fulani sifiki, naishia Nyegezi. Kwa hiyo tunapata shida kama sisi tunaofanya biashara kila siku tunapanda magari kwa ajili ya kufuata biashara. Imekuwa ni shida kwetu. Mimi nilikuwa naiomba serikali ifanyie kazi hili swala, maana imekuwa ni shida sasa kwa watu wote tunaotumia usafiri, imekuwa ni tatizo.
Kwa jina naitwa Neema Vincent, naishi mkoa wa Mwanza. Kwa kweli kwa siku ya leo nimepata changamoto kubwa sana. Nimefika kwenye kituo cha kupandia daladala, naambiwa kufika kutoka Mkuyuni mpaka Nyegezi ndio shilingi 2000. Nilikuwa nimeomba muda mrefu sana. Ndio nika imebidi nimewezeshwa kufika hapa Buhongwa. Lakini changamoto yangu, naomba serikali tusaidie, hasa kwa sisi ambao hatuna chochote, tusaidie IC ziingie barabarani.
Mimi naitwa Gabriel Stanslaus. Mimi ni conductor. Yaani ombi langu kwa serikali kubwa, bajaji zinatusumbua mjini. Kama bajaji zina uhalali wa kufanya kazi mjini njia kuu, watuambie wazipe njia kama zinaenda Usagara Kisesa au Usagara ya Poti, watuambie uhalali wake. Pia kingine, mabao yamezidi barabarani, maaskari wanatupiga faini ambazo hazina. Gari ina mikeka kwa mfano minne, inaongezewa mikeka miwili au mitatu. Pili, yani unaweza ukasimamishwa na askari hapa, kwa mfano unatoka Nyashishi kufika Damu ukasimamishwa na askari, kufika tena Bongo ukasimamishwa na askari. Unaona, yani kila askari inabidi umtoe. Sasa yani inatuletea changamoto kwa kazi yetu, yani hata sisi tuna familia.
Naitwa Mshindi Zuberi Mungula, ni dereva wa gari za Blale Kigongo Ferry. Ni kwamba mabao yamekuwa mengi. Sehemu ambapo wewe unazuilia, sehemu ambapo wewe kituo unatakiwa uchukue abiria, unazuiliwa kusimama na trafiki. Ukisimama hilo eneo unapigwa faini. Lakini wabajaji anakuja anasimama, anachukua abiria kisha anaondoka. Lakini wewe wa daladala ukisimama tayari ni kosa lile, unaandikiwa faini. Kwa nini sisi TLO yetu inaturuhusu kusimama eneo hilo kuchukua abiria, lakini ukisimama tayari ni kosa kisheria. Tutaendeleza mgomo mpaka pale suluhu itakapopatikana.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Naitwa Gabriel Stanslaus. Mimi ni conductor. Yaani ombi langu kwa serikali kubwa, bajaji zinatusumbua mjini. Kama bajaji zina uhalali wa kufanya kazi mjini njia kuu, watuambie wazipe njia kama zinaenda Usagara Kisesa au Usagara ya Poti, watuambie uhalali wake. Pia kingine, mabao yamezidi barabarani, maaskari wanatupiga faini ambazo hazina. Gari ina mikeka kwa mfano minne, inaongezewa mikeka miwili au mitatu. Pili, yani unaweza ukasimamishwa na askari hapa, kwa mfano unatoka Nyashishi kufika Damu ukasimamishwa na askari, kufika tena Bongo ukasimamishwa na askari. Unaona, yani kila askari inabidi umtoe. Sasa yani inatuletea changamoto kwa kazi yetu, yani hata sisi tuna familia.
Unasema mnawatoa kiasi gani na hayo mabao mnatozwa shilingi ngapi?
Yani kwa mfano yani mabao kwa mfano yani mikeka kwa mfano mtu gari na mikeka mitatu au minne inaongezea mikeka miwili. Unaona?
Ambao ni shilingi ngapi?
Kila faini 30,000. Sasa gari imeandikwa mikeka minne. Mtu anamwambia hii gari ina faini, inakosa ni hilo hilo, anaongeza tena faini hiyo hiyo. Hapo pia kingine, huu mji wa Mwanza ni mji wa wajasiriamali. Umebeba wanawake kwa mfano kutoka Dampo Nyashishi pale wanavitenga ambao hawezi kumudu labda kwa kodi bajaji wala nini. Mtu anakupiga faini. Kwa
Lupilya ni mwenyekiti wa wamiliki na wasafirishaji abiria mkoa wa Mwanza.
Askari hawashughulikii bajaji. Bajaji zimekuwa zinatuingilia katika shughuli zetu. Tunaweza tukabanwa na bajaji kila kona, tunapakia mbele, bajaji iko nyuma, iko kulia, iko kushoto na kila mahali. Sisi ambao tunafanya kazi kiuhalali, tukikutwa tumesimama sehemu yoyote ile, faini ni 60,000. Tuchukulie mfano Buhongwa hapa tulipo, mnaponihoji hapa, CRDB hapa bajaji zimejaa kila kona, kuanzia hapa kanisani kuja mpaka hapa CRDB. Bajaji zinapakia kwa shilingi 500 500. Sisi tunapakia kwa shilingi 600 kwa 700. Bajaji inapakia kutoka hapa kwenda mjini inagawa sehemu tatu. Inapakia kutoka hapa mpaka Nyegezi Kona, natoka Nyegezi Kona naenda Mkuyuni, kutoka Mkuyuni naenda mjini kwa 500 500. Abiria wote wanahama kwenye haisi. Haisi ambazo tunaingiza shilingi 7,000 ushuru kila haisi, kila siku, kwa maana tunalipa wilaya nne: Misungwi, Nyamagana, Ilemela na Magu. Kila tunapoingia ni 2,000 2,000. Haisi ni free. Haisi na bajaji ni free. Tukitoka hapo faini tunapigwa sisi kila mara. Ukikuta unapigwa 60, unapigwa 30, unapigwa mpaka 90. Bajaji ni free.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Tatizo hili kwamba lisiendelee, kwa maana kuna kamati iliyoundwa ambayo inaweza ikatatua tatizo hili na likawa la kudumu. Lakini madereva ambao wako barabarani kwa muda wote ndio wameweza kutengeneza hata vipeperushi wakajiorganize sisi bila kupata taarifa. Ndio maana sisi tunaulizwa na serikali, kwa nini mmeacha hili tatizo likaingia? Hawa watu wametuponyoka kama mkononi, kama tonge la ugali au wali, wakaponyoka wakaenda kufanya mambo yao ambayo sisi hatukuridhia na hatukuwatuma. Hata kile kipeperushi kilichokuwa kinaonyeshwa, hakuna chama ambacho kimeaddress kwamba mgomo ufanyike, na wao ndio wametengeneza. Na mimi naunga mkono wakuu wa wilaya mbili.
Tulikuwa tayari tumeshaingia katika meza ya mazungumzo, na leo siku ya Jumatatu tarehe 11 tayari ile kamati ambayo ilikuwa imeundwa ilikuwa iingie kazini kwa ajili ya kutatua. Sasa swala hilo kutokea hivyo, naamini labda ni pressure yao wao wenyewe juu ya wao wao, lakini sisi hatukuwa na maelekezo juu ya hilo.
Barua yao tulikaa viongozi wa wilaya kwa maana mkuu wa wilaya Nyamagana pamoja na Ilemela, na tukakaa kusikiliza shida, hoja zao na haja zao. Kimsingi tuliainisha kama hoja 9 walizokuja nazo, na tukakubaliana kwa pamoja kwamba hoja zote zifanyiwe kazi, lakini kipaumbele tushughulikie mgogoro kati ya bajaji na wenye daladala, kwa maelezo kwamba daladala zinaingiliwa na bajaji, hivyo wanashindwa kutimiza wajibu wao sawasawa kwa sababu bajaji zinakiuka sheria. Kwamba sasa hivi tumekubaliana kwa pamoja kwamba magari yarudi barabarani. Kwa hiyo sisi tumewaomba na tumewataka ndani ya masaa 2 daladala zote ambazo zimepaki katika maeneo mbalimbali kama ambavyo zinaonekana zirudi barabarani, na wamiliki pamoja na wa madereva kwa maana kupitia uongozi wao wametuelewa na tumewaelekeza waende wafanye hivyo, na baada ya masaa 2 watuletee matokeo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.